Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Vanessa Mdee pamoja na mpenzi wake Rotimi. Vanessa anakuambia mtoto wa pili yupo njiani kuja. Ndio ujue mambo ni mazito sana. Watu wengi wanasema kama fungeni ndoa kwa sababu asili mnazini, unajua watu wa dini, kila mtu na imani yake hapo. Anakuambia huyu mnaishi kwenye mahusiano, hamjafunga ndoa, mnazini, kwa hiyo inabidi mfunge ndoa. Lakini Vanessa anakuambia mtoto wa pili anakaribia kuja kwa sababu akafurahia, amemfurahia Rotimi kwa sababu anamuona ni baba bora, na anasema kwamba Best Daddy Awards iende kwa Rotimi, yani Best Daddy Award iende kwa Rotimi kwa sababu ni mwanaume ambaye anajua kulea, ni mwanaume ambaye anajua kukea mtoto na pia kukea kumjali mwanamke wake. Kwa hiyo Rotimi ni baba bora. Kwa hiyo tutegemee kupata tena mtoto mwingine kwa sababu dada yetu ana furaha sana akiwa na Rotimi. Yeye huwa anamuita ni malaika kwa sababu kipindi anakutana na Rotimi ni kipindi pekee alikuwa na msongo wa mawazo sana, yani kiasi kwamba alikuwa amefikia huenda hata angejiua. Alikuwa anafikiria kufanya maamuzi mazito mabaya ambayo hatukuwahi kuyategemea sisi. Umeona? Kwa hiyo Rotimi alipokuja kwake kwenye maisha yake akajikuta kabisa amepata faraja moyoni mwake. Ndio maana sasa hivi naye ameamua kujitoa kwa moyo wake wote, nitakupa zawadi ya watoto, nitakuzalia watoto tofauti tofauti mpaka utakaposema kwamba basi mke wangu tumetosha. Amekuja kwa post video ya Rotimi na akiwa unaona kwa pembeni pale kuna katoto anakabembeleza kwa kanyakanyaga hivi, si ni kiti hicho si ni nini sijui jamani. Alafu katoto kametulia mdogo mdogo, unajua zile. Hebu tuangalie kwanza hiyo video ya Rotimi alafu tuone Vanessa alisema nini. Kabla tuangalie video, akaja akasema kwamba when I tell you this two melt my heart, when I tell you these two melt my heart, nikiwaambia hawa watu jamani wanavuruga moyo wangu, wanayeyusha moyo wangu, wanaufurahisha moyo wangu. I walk in on them having dad son fun. Jamani, baba na mama, nimeamka nikakuta baba na mama, sorry, baba na mtoto wakiwa wanacheka wanafurahia tu maisha. Asema baby number 2 loading, jamani, baby number 2 loading. Kwa hiyo mtoto namba 2 anakuja, nyie mkae tayari kujiandaa. Hapo akasema kwamba akaweka hashtag best dad award. Jamani ndo hivyo tu, mimi nimeshapenda. Mtoto namba 2 anakuja, mtoto namba 2 anakuja. Baada kusema hivyo, maoni ya watu yalikuwa ni mengi sana. Rotimi akaja kwamba oh yeah, oh yeah, meet me in the shower, tukutane kwenye akaja kumwambia kwamba Vanessa akacheka sana hapa, akafurahia sana afu akacheka. Wasema kwamba wewe fyatua tu, hakuna shida, hata kama ni mimi ningezaa hata 10, sio kwa kujaliwa huko. Mwanaume anajua kukujali, anajua kukupenda. Wewe zaa tu hata kama ni 40. Wanasema oh Lord, I wanna fall in love with someone son like this. Jamani mnapendezana hadi la jamani, natamani ningekuwa ni mimi, ila tu ndo hivyo, sisi ndo tulionao ndo hawa wa siku zote pasua kichwa. Wanasema kwamba wow, mnajua kulea hadi natamani kuitwa mama. Wanasema kwamba twende nasi tukaangalie jamani malezi kwa dada yetu. Wanasema kwamba Rotimi, it is the meat, it's the meat me in the shower and Vanessa runs. Are you guys allied? Wanasema kwamba mama jamani, you are comedian tena ndugu yangu. Wanasema kwamba jamani Rotimi anataka mtoto kweli na yeye kakubali. Wanasema kwamba can't wait for baby 8. Jamani mambo ni moto sana kwa Vanessa. Number 2 already. Chi, mambo ni moto sana. Enjoy the ride. Wanasema kwamba hivi mpenzi wangu, kwa nini umuigi Rotimi wewe? Kila siku nakwambia hela huna, sura huna, hata kupetipeti uwezi. Mshenzi mkubwa wewe, utakufa kifo kibaya sana. Unajua utaona najua utaona ujumbe kwa sababu unasomaga sana comment za Vanessa. Njoo usome huku pumbavu wewe. Say. Magiana huyo _23 eti mpenzi wangu, kwa nini umwigi Rotimi? Kila siku nakwambia hela hauna, sura hauna, na kunipetipeti wezi, mshenzi wewe, utakufa kifo kibaya sana.
Sasa jamani, unaweza kumwambia mume wako hivyo jamani, unajitafutia rana hizi bure. Unasema kwamba jamani, kuna watu wamebarikiwa isee. Mara hapo mchepuko katuma meseji tuachane, unashangaa 7 anakula teke la shingo. Jamani natania. Unasema kwamba baby namba 2 anakuja. Subiri tuone huyo mtoto namba 2. Unasema hongera sana se, mnaishi kwa raha sana, mnapendana hadi la. Natamani ningekuwa na mimi nafasi hiyo. Unasema kwamba hongera Vanessa. Unasema baby namba 2 acha tusubiri. Unasema shemeji na mjomba. Unasema kwamba nice dada, kwani shingapi kuzaa? Kwani shingapi kuzaa? Mbona kawaida tu jamani, hata sishangai. Unasema baby 8 is coming. Unasema kwamba eti baby 8 maana yake yule wa kwanza si ni 7, kwa hiyo anayefuata atakuwa ni 8. Sasa wanasema baby 8 is coming. Wanasema naipenda sana hii familia, mimi naipenda sana. Wanasema kwamba oho, mambo ni moto. Wanasema fanya kabisa chap chap jamani, upate mtoto mwingine. Sisi tuko tayari kulea. Sasa unalea wewe uko Tanzania, wewe uko Marekani, unalea au unafurahia tu maisha? Unasema kwamba kweli Vanessa bana anaenjoy maisha. Yaani wanaume wote ungekuwa kama Rotimi, basi wanawake tungekuwa na raha sana. Tupo lakini kama Rotimi tupo wengi sana. Wasema mtoto bado mdogo shemeji, ka juzi tu mnaanza kutafuta mwingine. Wasema kwani haya maisha ni yangu au ni ya mwingine? Wasema kwamba mara hii tu jamani mnataka mtoto mwingine. Mna kasi. Wasema kwamba thank you my mother and my father and I love you so much. That God bless you so much. That's my parent for a good upbringing me. Wanasema kwamba kuna mtu anateseka sana kikweli Vanessa. Naona wana wivu wanakuonea. Wanasema kwamba my dear, my fellow northern sister, he better marry you, otherwise I don't know where you would put your face when he dumped you. Sijui itakuwaje, utarudije Tanzania. I can feel your pain, this guy is using you. Kama angekuwa interested sana na wewe, angekuwa amekutie down na ndoa, ili kila unachokifanya reta kije kuwa na shared na atakuja kukudump, alafu utarudi nyumbani with empty hand. Itakuwa sio poa jamani. Mwambie akuoe. Vanessa, kuwa makini sana. Usiamini mwanaume. Unasema kwamba kabisa, yani umeongea pointi. Huyu mwanaume ni mjanja mjanja, huenda akaja akamtumia dada yetu alafu akaja akamwacha. Kuwa makini sana Vanessa, usije ukatumika kijinga ukaachwa. Wasema wow, so nice. Unasema kwamba mmependezana eh? Unasema kwamba mko poa. Unasema kwamba urembo wenyewe, familia ndio hiyo imekuwa, mambo ni bulbul. So, Vanessa bana, mambo ni mazito sana. Anasema kwamba tumeshachoka sasa hivi, tuna shemeji mpya Rick Ross, nyie hatuwatambui tena. Anasema kwamba wewe acha masihara. Second sasa hivi tu jamani. Wewe si umetoka kujifungua juzi kati hapa, unataka mtoto wa pili? Punguza hizo wewe, utazalishwa afu wachu, utaibika bure baadaye. Kama makini sana dada.